Sheria hii itakapopitishwa, ina maana hatuanzi moja, kuna mambo ambayo yataendelea. Kama nilivyosema mwanzoni, tangu mwaka 2001 Mfuko wa Taifa Bima ya Afya ulikuwepo. Ina maana wanachama wataendelea kupata huduma CHF, lakini pia bima za afya binafsi. Kwa hiyo kutakuwa na mwendelezo. Kumekuwa na mkanganyiko, watu wengi kudhani kwamba sheria sasa ikipita tunaanza kujisajili upya. Hapana. Kutakuwa na mwendelezo wa huduma, ambaye alishachangia ataendelea kupata huduma kwa utaratibu wake. Kutakuwa na kipindi cha mpito. Kwa sheria rasmi endapo itapitishwa, matarajio ni kwamba utaanza tarehe 1 mwezi Julai mwaka 2023, lakini kutakuwa na kipindi pale cha mpito ambacho wanachama wataendelea kupata huduma, makundi yataendelea kuandikishwa. Sasa hiyo ni kazi yetu sisi wataalamu tuliopo kwenye mifumo ya bima kuhakikisha mwendelezo wa huduma. Hakutakuwa na mwananchi au mwanachama ambaye yuko kwenye mfumo atakayekosa huduma kwa kipindi ambacho yeye alikuwa ameshachangia. Kwa baada ya hapo sasa ndio tutaenda na maeneo mbalimbali. Mathalan, serikali imeamua kuimarisha utambuzi wa watu wasiokuwa na uwezo na hao maskini watakaokuwa wametambuliwa kuwekea utaratibu wa kupata huduma za bima ya afya.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.